Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya uhai na kwa zawadi ya wokovu. Ninamshukuru Mungu sana kwa mahali hapa, na siku ya leo ningependa tu kushare na wewe neno kidogo ambalo litatusaidia kama wanawake ili kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu na tusi waste time yetu kwa vitu ambavyo havina maana na havina faida. Alafu mwisho wa siku uko umeokoka, umepeana maisha yako kwa Kristo, alafu ikuwe ni kazi tu ya bure. So kile ambacho mimi nimekuja kurealize na kuona ni tunahitaji sana kufocus na umilele na maisha yetu ya mwisho, ya kufocus sana na maisha yetu, maisha ambayo yanampendeza Kristo. Tujitenge na dhambi, tung'ang'ane sana na tuombe Mungu sana tusaidie. Tujitenge na mambo ambayo hayampendezi Mungu, tukaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, ndo tusiweze kupoteza ufalme wa mbinguni. So tunafaa kuacha dhambi, tunafaa kujitenga na dhambi kabisa. Tunafaa kuomba sana Mungu atusaidie, kwa sababu unajua saa zingine unajitoa sana kwa Mungu, unamtumikia Mungu, alafu unajua unaweza jikuta unamtumikia Mungu na utamtumikia Mungu tu kwa sababu ya zile gift ameweka ndani mwako. Unaona, Mungu atakutumia tu. Hizo gift ndio zinakupatia ile ability ya kuweza kufanya hiyo kazi ya Mungu. So hiyo haimaanishi ati uko sawa na Mungu. Unaweza kuwa unatumika kwa kweli lakini hauko sawa na Mungu. Unaona? Like wewe mwenyewe personal relationship yako na Mungu haiko sawa. So tunafaa kujichunguza ni wapi ambapo hatuko sawa na Mungu, tukaweza kutengeneza, because hiyo ndio kitu ya muhimu. Hiyo ndio muhimu sana hata kushinda wewe kujitoa. Kujitoa kufanya, yani kutumika. Unaweza kuwa unatumika sana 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 na watu wanafaidika kupitia wewe na Mungu anatukuzwa kupitia wewe, lakini wewe mwenyewe kibinafsi hauko sawa na Mungu. Unaona? So hiyo ndio kitu tunafaa kufocus nayo sana. Tusijisahau, kwa sababu ukijisahau ndo unajikuta unakufa uingii mbinguni, alafu unaona wanatumika mpaka na Mungu wa kanisa wanatumika, lakini bado wanaishi tu kama hawajaokoka. Yaani hata akitembea kwa barabara, unless akwambia ameokoka ndo utajua ameokoka, lakini kama hata kwambia hautajua. Unaona? So hiyo pia wenye wameokoka na hawajabadilika, anza tu kubadilika, kwa sababu usijidanganye. Hakuna vile utakuwa usema umeokoka lakini bado mavazi yako yanakupresent ni kama hujaokoka, kuongea kwako, venye una treat watu, unaona? Yaani mtu akikuangalia anashangaa, huyu mtu ameokoka kweli ama anajifanya, unaona? Yaani unafaa kuwa mtu akikusikia ama akikuona ajue, aone badiliko, aone kweli huyu mtu kuna kitu tofauti na yeye. Yaani usihave kumwambia ati mimi nimeokoka. Yaani tu venye unajipresent, yeye mwenyewe atajua hapa kuna kitu tofauti, huyu hafanani na sisi, kama ni mtu ambaye bado hajaokoka. Akikusha kuangalia tu kwa mavazi yako, venye unaongea, venye una handle situation, yani venye tu una treat watu, unaona, aone badiliko mwenyewe, si ati lazima ushinde ukimwambia, unaona. So ndo tunafaa kung'ang'ana sana Kristo aumbike ndani mwetu, aumbike ndani mwetu ndo tu ya badiliko lionekane juu. Hawezi tu kukua the same, haiwezekani ukuwe tu ni kama mtu tu hivyo tu wa dunia alafu kuna sema umeokoka. Hiyo itakuwa tu tunajidanganya. So tuombe Mungu sana atusaidie, tusaidie sana, kwa sababu unajua ukiwa kwa hii dunia kuna vitu vingi ambavyo utang'ang'ana nazo sana. Juu shetani yeye atapigana na wewe, kwa sababu kitu ya kwanza shetani yeye anataka nafsi yako iangamie kuzimu, na Mungu naye anataka nafsi yako ingie mbinguni. Sasa ni vita. So lazima ujue kutakuwa na mvurutano sana hapo. Unaona? So ni kuomba sana Roho Mtakatifu atusaidie, atutie nguvu kwa kila vita ambavyo vitainuka tukaweze kuvishinda, ndio tusijikute tumeupoteza ufalme wa mbinguni. Amina, barikiwe sana.